Mwezi wa tatu mwaka 2001 wanafunzi walipanga mgomo. Wakati walipanga mgomo, wapo wanafunzi wawili. Wa kwanza anaitwa David Onyango Pio na pili anaitwa Felix Mambogo Mbao. Walipanga kuteketeza shule. Walikaa chini wakaplot, wakapanga mpango mzima jinsi ambavyo utaenda. Wakachanga pesa senti kidogo, wakati huo shilingi 600. Wakaenda wakanunua mafuta petroli lita 10. Lita 10. Baada ya kununua mafuta ya petroli usiku mwendo wa saa 8 ikielekea saa 7, wanafunzi wameshalala kwenye bweni moja kati ya bweni. Kwenye bweni kulikuwa na wanafunzi zaidi ya 60 walikuwa wamelala kwenye hilo bweni. Felix na Davis walipanga nani atachoma. Aliyechoma Davis ndio alichoma shule, lakini Felix yeye ndo alinunua mafuta. Baada ya kuchoma, wanafunzi walikuwa wamelala, na kwa kawaida ukiwa umelala kuna wale ambao wakilala wanajisahau. Wapo wale ambao wakilala bado sikio lipo wazi tu linahisi kuna kitu. Kuna wale ambao walali sana. Kwa baada ya moto kuwashwa kwenye bweni, wanafunzi kugutuka, Felix na Davis walienda wakafunga mlango wa mbele, wakaacha mlango wa nyuma ambao ulikuwa tu ni mlango mdogo tu, kiasi kwamba hata wakipambana kupita itakuwa ni tatizo sana wakati ambapo wanapambana kupita. Baada ya hapo, wanafunzi walipambana kutafuta mbinu jinsi ambavyo watatoroka. Wengine walikuwa wanapanda kwenye madirisha watafute mbinu ya kutoroka. Wengine walikuwa wanapitia mlangoni, lakini kumbuka kwamba ile nafasi ilikuwa ndogo sana, kwa walikuwa wanapambana pale kupita, wakati ambapo wengine wanaruka kwenye madirisha, kitu ambacho kilisababisha wanafunzi wengi wakaiaga dunia. Bweni iliteketea kiasi kwamba roof, mabati yaliungua, ile roof yote ikazama ndani ikawafunika wote. Roof yote ilianguka kutoka juu mpaka ndani ikawafunika wote. Wanafunzi waliteketea. Asubuhi yake, wakati ambapo wanakuja kuangalia waliobaki, walipata kwamba wanafunzi 67 wameaga dunia. Wengine walifia kwenye madirisha wakati ambapo walikuwa wanajaribu kuruka, wakaangukiwa na mabati. Wapo wengine zaidi ya 20 walifia pale mlangoni, sehemu ambapo walikuwa wanajaribu kupambana waone kama wanaweza pita. Wapo wengine wale ambao wanalala kujisahau, walifia pale pale kwenye vitanda, sehemu ambayo walikuwa wamelala. Mwendo wa saa 3 Fire Brigade ndo wanafika, wazima moto. Kwa kawaida nchini Kenya kuna tatizo moja. Moto ukiwaka, wazima moto kawaida watachelewa kufika. Na hivi what if wazima moto wakiwa wanatumia ndege? Ni wazo tu, mimi sijui. Lakini wazima moto, Fire Brigade, walifika, walikuwa wamechelewa sana asubuhi na mapema, mwendo wa saa 2 ikielekea saa 3 kufika. Wanafunzi walikuwa wameteketea sana. Wale ambao walikuwa na majeraha walikuwa wameungua kuungua, walipelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Baada ya hapo, mwendo wa saa 5 kuelekea saa 7, ndege kutoka Nairobi makao makuu State House, Rais Daniel Toroitich arap Moi ndo anafika na mawaziri wenzake, waziri wa usalama, waziri wa afya, waziri wa elimu na mawaziri wengine miongoni mwa viongozi wengine. Wakati wanafika, walipata mambo yameshakamilika. Miili ya wanafunzi 67 imelazwa kwenye uwanja. Wengine ambao walibaki na majeraha wameshakimbizwa kwenda hospitalini kwenda kutibiwa. Baada ya hapo, taifa nchini Kenya walitangaza siku 3 za kuomboleza. Baada ya siku 3 kuombolezwa, wanafunzi wale wote 67 walizikwa kwenye makaburi ya Nkare, sehemu ambapo wanazikwa watu wasiojulikana.
Watu waliofia kwenye ajali hawana makwao, watu waliofia pamoja kama ajali ya watu labda 12, watu 20, watu 50, walizikwa kwenye kiwanja kimoja ambacho kilinunuliwa kando na shule ya Kyanguli Secondary. Ndio sehemu ambao walizikwa. Baada ya hapo uchunguzi ulianza kufanyika na CID, Criminal Investigation Department. Walianzisha uchunguzi dhidi ya kisanga ambacho kilifanyika. Uchunguzi ulianza. Baada ya uchunguzi, baada ya mwezi mmoja na nusu, waligundua kwamba wanafunzi ambao walihusika kwenye moto ni vijana wawili. Wa kwanza anaitwa Davis Onyango Pio, ana miaka 16, alikuwa na miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha tatu. Wa pili anaitwa Felix Mambogo Mbao, alikuwa mwanafunzi pia wa kidato cha tatu, alikuwa na miaka 17 mtawalia kama jinsi ambavyo nimeeleza. Wa kwanza anaitwa Davis Onyango Pio,